Yes, ebana, kama tunavyofahamu kikosi cha klabu ya soka ya Simba hivi sasa tunavyozungumza kiko safarini kutokea pale nchini Dubai na kuelekea nchini Morocco kwa ajili ya kambi ya maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2021 2022, na miongoni mwa nyota ambao wapo katika kikosi ni Chama Clatous, ambao taarifa zinaeleza kwamba Simba imepokea ofa ndefu kutokea katika klabu ya soka ya FAR Rabat ya huko nchini Morocco kwa ajili ya kumnunua star wao huyo ambaye anajulikana kwa mambo mengi ya udambwi udambwi anapokuwa uwanjani. Chama amesafiri na timu, lakini jana wakati Simba ikiondoka, Chama alikanusha taarifa za kuuzwa kwake kwenda FAR Rabat ya nchini Morocco, na tunafahamu kwamba kuna ofa ya dola 600,000 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 1.3 ambazo ziko mezani kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, na tulimsikia afisa habari wa Simba Ezekiel Kamwaga akisema kuna ofa nyingi ambazo zipo kwa nyota wa klabu ya soka ya Simba, kuthibitisha kwamba ni ofa ya Chama, Miquissone ama ofa za nyota wengine, kwa sababu kumekuwa na tetesi za ofa nyingi. Hata Chris Kope Mugalu naye pia imeelezwa kuna klabu huko nchini Morocco ambayo wanataka ofa, yani wametuma ofa Simba kwa ajili ya kumsajili Chris Kope Mugalu, ikiwa ni RS Berkane ambayo hivi sasa inanolewa na kocha wa zamani wa AS Vita Florent Ibenge. Kwa hiyo akizungumzia swala hili, afisa habari wa Simba alisema ndio kuna ofa mezani kwa klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya nyota wake wengi, na pengine ofa hii ambayo inatajwa kuwa ni ya dola 600,000 juu ya Clatous Chota Chama na yenyewe ikawa iko mezani. Lakini kwa upande wa Chama, yeye alidai hizo taarifa nimeziona kwenye Instagram, lakini yeye akasema bado nina miaka miwili katika mkataba wake na Simba na hajaambiwa chochote mpaka hivi sasa. Lakini pia tunajua kwamba katika nyota ambao wameorodheshwa kwenda kambini, Chama naye yupo, na katika picha zake ambazo ameziposti, aliposti kwenye uwanja wa kimataifa Julius Nyerere International Airport, lakini pia ameonyesha kwamba destination inayofuata ni kuelekea kule nchini Morocco kwa ajili ya kambi ya maandalizi. Lakini pia tetesi ambazo zilifume kwamba Chama huenda akauzwa ni kutokana na siku kadhaa nyuma zilizopita akikaririwa kupitia ukurasa wake wa Instagram alipokuwa mubashara, yani live, akisema yupo tayari kuondoka kwenda timu yoyote kama tu mabosi wa Simba watakubaliana na timu hiyo ambayo itakuwa inamhitaji. Mmoja wa mabosi kutokea Simba alizungumza kuwa bado hatujafikiana moja kwa moja, ila ofa imefika mezani kwetu na tayari kama tukikubaliana kama ofisi basi atakwenda, alisema kiongozi huyo. Usajili wa Chama kwenye kikosi hicho ni kutokana na mapendekezo ya kocha wa FAR Rabat ya Morocco Sven Vandenbroeck, ambaye aliwahi kufanya kazi na mchezaji huyo akiwa Simba na kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kama Chama ataondoka katika klabu hiyo, basi Simba watakuwa wamefanya biashara ya kuuza wachezaji wawili mara baada ya tetesi kusema kwamba Al Ahly ya Misri tayari walikubaliana na Simba kiasi cha dola 900,000 ambazo ni zaidi ya bilioni 2, ambapo ni mkwanja mrefu kuwahi kufanyika kwenye soka la Tanzania. Lakini pia tetesi za Chama na kuungana na Sven Vandenbroeck pia zinahusishwa na kile ambacho kilionekana pia wiki iliyopita, kwa sababu tuliona mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez akiwa na Sven Vandenbroeck huko nchini Morocco, na ilielezwa kwamba ni maandalizi ya klabu ya soka ya Simba kwenda kuweka kambi huko, lakini pengine inawezekana ikawa ni sehemu ya mazungumzo ya biashara hii ambayo inataka kufanyika baina ya klabu ya soka ya Simba pamoja na klabu hiyo ambayo anainoa Sven Vandenbroeck FAR Rabat ya pale nchini Morocco. Hivi ndivyo jinsi ambavyo taarifa hizi za Chama Clatous zinaendelea kutengeneza headlines na vinagonga vichwa vya habari kwenye social media, lakini pia sehemu nyingine za vyombo vya habari. Sasa kuna mijadala ambayo inaendelea kuhusiana na ofa hizi. Kuna watu ambao wanahisi kwamba katika kipindi hichi ambacho Simba imefika ina nyota wengi ambao performance yao imekuwa ni crucial kwenye klabu, yani imekuwa performance ni kubwa. Ukiangalia Chama katika misimu yake mitatu ambayo amecheza hapa nchini Tanzania, performance yake imekuwa ni outstanding. Kila msimu aki increase, akiongeza performance yake na kuelekea juu. Sasa watu wengi, nimesikiliza baadhi ya wachambuzi wao wakidai kwamba kutokana na kile ambacho Chama amekionyesha msimu uliopita akiwa na idadi ya kufunga mabao na pia kuassist ambayo ilifika zaidi ya mabao 20, mchango wa direct ya zaidi ya mabao 20, basi wanahisi msimu unaokuja Chama anaweza asifikie hiyo climax tena, kwa sababu kuna nyakati ambazo performance wise mchezaji anaweza akafikia idadi ambayo hatoweza tena kuifikia. Wakati anafikia idadi ile ya mabao, ni kwamba performance yake inamfanya aweze kuwa juu kwenye bei, yani performance yake inamfanya aweze kuwa juu kwenye price. Kwa hiyo soko linaweza kumchukua kwa idadi kubwa ya fedha, lakini pale performance yake ambapo itashuka, ile price yake na yenyewe pia itaweza kushuka. Kwa hiyo wengi wanadhani kwamba Chama anaweza akauzwa kipindi hichi ambacho bei yake bado iko juu kutokana na uwezo ambao ameweza kuonesha. Kwa hiyo Simba kama wanataka kufanya biashara, Chama sasa hivi amefikisha miaka karibu 30 sasa, kwa hiyo wanaweza kufanya biashara ya kumuuza kutokana na performance yake ambayo ameionyesha msimu uliopita. Lakini wengine wanahisi kwamba kutokana na safari ya Simba ya kulitafuta taji la ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, aina wachezaji kama Chama, Miquissone na wengine wanatakiwa kuwepo kikosini ili Simba iweze kutimiza safari yake hiyo ya kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Pia hayo ni mawazo mengine, japo watu wengi wanadhani biashara pia ifanyike, kwa sababu recently kumekuwa hakuna biashara kubwa ya wachezaji ambayo inahusisha nyota wengi katika kikosi vingi kutokea nchini Tanzania na kuelekea huko. Mara ya mwisho kwa Simba kusemekana kupiga dili kubwa ilikuwa ni kwa upande wa Emmanuel Okwi ambaye ilionekana aliuzwa takriban milioni 300 hivi za Kitanzania, na ilikuwa ni zamani sana kipindi cha Ismail Aden Rage. Lakini kuanzia hapo imekuwa ni biashara nyingi ambazo zimekuwa ni za kutema wachezaji wakiondoka kama free agents pale mikataba yao inapomalizika, lakini pia wengine wakivunjiwa mikataba na kuondoka huku wamevuna pesa nyingi katika klabu ya soka ya Simba. Lakini hivi sasa inafikia sasa wakati pengine Simba waangalie namna ya kufanya biashara, hata vilabu vingine, hata Dar es Salaam Young Africans tunasikia issue ya Tuisila na nyota wengine ambao wanahitajika kwenye baadhi ya vilabu. Nafikiri ni nyakati sasa vilabu vianze kujiingiza kwenye kufanya biashara ya wachezaji na kutengeneza pesa ndefu, kwa sababu unazungumzia issue ya bilioni 1.2. Sijui ni kikombe gani utashinda hapa nchini Tanzania ili uweze kuretain hizo bilioni 1.2 ambazo utazipata kwa kumuuza nyota kama Clatous Chama. Hayo ni mawazo tu ambayo yanaendelea kwenye social media. Hebu nipe comment yako. Ofa imefika mezani kwa upande wa Clatous Chama, unafikiri Simba wamuuze ama wabaki naye?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.